Serikali itatumia shilingi bilioni 997 kwenye makadirio ya fedha ya mwaka 2010-2011. Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali imepanga kupata fedha hizo kupitia ushuru, wafadhili na pia kutoka benki za humu nchini.
Kwenye budget iliyosomwa kwa zaidi ya saa 2, Waziri wa Fedha Uhuru Kenyatta alilenga kusawazisha mazingira ya ukuaji wa uchumi kwa kuzingatia sekta ya kibinafsi na kuleta uthabiti kwenye masoko. Budget hii inakuwa ya kwanza kwa serikali kutumia kiasi kikubwa cha fedha.
Of this financial year, revenues will be governed of the financial upturn.
Hata hivyo, changamoto itakuwa jinsi ya kupata fedha hizo huku bei ya pombe ikiongezwa.
I propose, Mr. Speaker, a modest increase on excise duty on malt beer from the current rate of Kenya shillings 54 per litre to Kenya shillings 65 per litre, and that of non-malt beer from Kenya shillings 45 per litre to Kenya shillings 55 per litre.
Waziri ameitaka halmashauri ya mapato nchini kuongeza mapato yake kwa shilingi bilioni 609 huku fedha nyingine zikitoka kwa wafadhili.
7 billion being financed. I have received commitments amounting to Kenya shillings 40.4 billion to finance development projects. Details of the donors and projects being financed are included in the development estimates.
Aidha, sekta za elimu, afya, kawi na miundo msingi zimeongezewa fedha zake kwa nia kuchangia na kuinua uchumi wa taifa hili.
State Corporation are expected to more than offset this shortfall.
Serikali itatumia shilingi bilioni 675 katika kipindi chake cha fedha. Hata hivyo, Mkenya mlalahoi hana budi kuchangia gharama hiyo kwa kutozwa ushuru.
The targeted revenue is predicated on the ongoing reforms in tax and customs administration and additional appropriations and aid from public universities which were previously not captured in the budget.
Uhuru anatarajia nakisi ya ufadhili wa budget kufidiwa na misaada ya wahisani wa kimataifa, huku serikali ikilenga kukopa jumla ya shilingi bilioni 104 kutoka kwa mashirika ya humu nchini. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.
Kulikuwa na mbwembwe za kila aina ndani na nje ya bunge, kuanzia kwa wabunge kukosa viti vya kukalia hadi kwa baadhi ya wanasiasa kuzuiliwa kuingilia lango lililokuwa limetengewa wageni waheshimiwa.
Kwamba nafasi zilikuwa finyu katika majengo ya zamani ya bunge haikuwa siri. Lakini licha baadhi ya wabunge kufika wakiwa wamechelewa, walitumia mabavu kupata nafasi ya kuketi. Wengine walijipata katika maeneo ambayo hawajazoea na kuwabidi kuketi katika maeneo yanayostahili kuwa njia za kupitia. Na jinsi Waziri Uhuru Kenyatta alivyozidi kusoma budget,
And it is with this in mind that I have laid out this budget.
ikawa ni sawa na kuwarai baadhi ya wabunge kuchapa lepe la usingizi.
Going forward, the government will appoint a tax reform commission.
Nje ya bunge, mwanasiasa huyu alijipata pabaya baada ya kuzuiwa kupitia lango lililokuwa likitumiwa na wageni waheshimiwa na kumbidi kutumia lango mbadala. Kwa kawaida kunapokuwa na shughuli ya kusoma kwa budget hapa bungeni, eneo hili huwa limewekwa mkeka mwekundu ambapo rais, makamu wake, waziri mkuu na vile vile wabunge huweza kutembelea wanapokuja katika eneo hili kujivinjari baada ya shughuli ya kusoma kwa budget. Lakini leo mkeka wenyewe haukuwepo. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.
Matokeo ya uchaguzi mdogo wa
Serikali imepanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 11.6 katika mwaka wa fedha 2010-2011 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na ya maendeleo yatakayogharimu mapato ya ndani, mikopo ya ndani na nje, pamoja na misaada kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka 2010-2011. Waziri wa Fedha na Uchumi Mheshimiwa Mustafa Mkulo amesema katika mwaka wa fedha 2010-2011 sera ya matumizi ya serikali zinalenga kuboresha usimamizi na udhibiti wa matumizi ya umma ili kuongeza ufanisi na kutoa kipaumbele katika maeneo yatakayochochea uchumi na kupunguza umasikini.
Kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye usafirishaji wa mazao ya kilimo kutoka shambani hadi kwenye viwanda vya usindikaji kwa wakulima wenye kilimo cha mkataba wa miwa, mkonge na chai. Pili, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye mashine na vifaa vya kukusanya, kusafirisha na kusindika maziwa Ili kuhamasisha uwekezaji katika sekta ndogo ya maziwa na kuboresha kipato kwa wananchi. Mashine na vifaa vitakavyohusika na msamaha huu ni kama ifuatavyo. A. Vifaa maalumu vya kubebea maziwa. B. Pampu maalumu za kusukuma maziwa. C. Bomba maalumu la kupitishia maziwa kwenye viwanda vya usindikaji. D. Kompresa maalumu zinazotumika kwenye vifaa vya kupoza maziwa. E. Matanki ya kuhifadhia maziwa. F. Gari maalumu lenye kifaa cha kupoza na kusafirisha maziwa. G. Mtambo maalumu wa kuchemsha maziwa. H. Kifaa maalumu cha kuchekecha maziwa ili kutoa siagi. I. Vifaa maalumu vya kupoza na kutengeneza ubaridi. J. Kifaa maalumu cha kukandamiza mabonge ya maziwa na kukamua maji ili kuzalisha jibini.
Aidha, amesema kuzingatia azma serikali ya kukuza uzalishaji na kuongeza mchango katika pato la taifa, serikali imelenga kupunguza kiwango cha ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 0% kwa malighafi za viwanda vya saruji pamoja na malighafi zinazotumika kutengenezea kadi zinazotumiwa na makampuni ya simu kuuza muda wa maongezi. Awali, baadhi ya wabunge wakiongea na ITV kuhusu budget ya mwelekeo wa hali ya uchumi kwa mwaka 2009 wametaka ongezeko la pato la taifa kuonekana moja kwa moja katika kuinua hali ya maisha ya wananchi, hususan waishio maeneo ya vijijini, na kuboresha miundombinu ya barabara na kuongeza nguvu katika kauli mbiu ya kilimo kwanza. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Henry Mabumo, ITV.
Now, viewers, we do apologize. We have to take you back to the main story that happened today in Uganda, especially when the budget was being read by the finance minister with the president in attendance as well. Now, there are major areas of changes or taxes that were exempted or reduced. Let's take a look at that story. Now, the finance minister, Syda Bbumba, did present the 2010-11 national budget outlining the five major priority areas for the next financial year. Now, the economy has also continued to register a steady 8.4 growth rate in the last 5 years. The 7 trillion resource envelope has seen government outlining five major priority areas that will call for critical focus during the new financial year. Among key priority areas are infrastructure and energy, science and technological innovation, agricultural productivity and public service delivery. Despite a downward projection in URA tax collection in the new financial year to a tune of 5 trillion shillings, government managed to put a smile on a number of faces. In order to make transportation affordable to the ordinary person, government has reduced boda boda registration fees by 80,000 shillings. VAT on software license has also been exempted, including the suspension of common tariff on buses for a year. Government has also exempted tax on trucks and pickups which transport agricultural products. Government has taken consideration in the 2011 general elections, ensuring it's free and fair, providing additional funding.
Uganda has transitioned from a no-party democracy to a full-blown multi-party system of governance in an orderly and peaceful manner. Democratic principles have firmly taken root, and Uganda has democratic institutions, such as the parliament seated here, where government and the opposition execute their functions of making laws for peace, order, development, and good governance for the welfare of all Ugandans.
For the great service they have rendered to the country, government has set aside 10.7 billion shillings as payment of LC1 chairperson salaries in the next financial year. 124 billion shillings has also been allocated to pay pensions and gratuity, with NAADS program also receiving a wide consideration as 100 farmers per parish will benefit in the Bonna Bagaggawale program. The Northern Uganda Rehabilitation Program has also been a priority area for government after the return of peace in the north, with government providing 124 billion shillings in support of the PRDP program. 200 million shillings has also been allocated to compensate families of the Mukura massacre. Salaries for scientists have also been increased to a near international level, with government providing 18 billion shillings for their salary.